Diogo Jota aliyegaa ghafla, taarifa kamili ya maisha na kifo chake. Tarehe 3 2025, ulimwengu wa soka uliziziwa. Habari ya kifo cha Diogo Jota, mshambuliaji hatari wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno, ilisambaa. Alifariki akiwa na umri wa miaka 28 tu katika ajali mbaya ya gari iliyotokea barabara ya A52 karibu na Zamora, Uhispania. Gari aliyokuwa amepanda pamoja na kaka yake Andre Silva liliteleza, kugonga na kuwaka moto papo hapo. Wote wawili walifariki katika tukio hilo la kutisha. Ajabu zaidi, ajali hiyo ilitokea siku chache tu baada ya harusi yake. Jota alikuwa bado anatafakari furaha ya ndoa yake na mpenzi wake wa muda mrefu Rute Cardoso. Walifunga ndoa mwishoni mwa Juni 2025 huko Porto. Furaha iliyojaa matumaini iligeuka majonzi yaliyovuruga maisha ya familia na mashabiki duniani. Ring. Mapenzi yake na Rute Cardoso, safari ya upendo halisi. Diogo Jota na Rute Cardoso walikuwa pamoja kwa miaka mingi tangu akiwa vijana. Rute alikuwa si mke tu, bali pia rafiki mkubwa anayempa moyo na kusimama naye bega kwa bega. Walibarikiwa na watoto wawili wa kiume, Dinis, mzaliwa Februari 2021, mtoto wa pili, jina halikutajwa hadharani, March 2023. Walifunga ndoa rasmi tarehe 22 Juni 2025 huko Porto, huku picha zao za harusi zikivuma kwenye mitandao wiki chache kabla ya ajali. Ureno na Liverpool wanaomboleza, huzuni iliyotanda. Kwa Ureno, Jota alikuwa si tu nyota wa soka, bali alikuwa kielelezo cha kizazi kipya cha ushindi. Rais wa Ureno na waziri mkuu walitoa salamu rasmi za rambirambi. Mashabiki walikusanyika mbele ya uwanja wa Estadio do Dragon wakishika mishumaa, jezi zake na mabango ya kumkumbuka. Kwa Liverpool FC, alihesabiwa kuwa mmoja waliojitoa kwa moyo wote. Klabu hiyo lilitoa taarifa rasmi ikisema, "We are devastated. Diogo was not only a brilliant player but an even better person," ikisindikizwa na picha yake. Mashabiki waliweka maua, scarf na mishumaa nje ya Anfield, uwanja wa Liverpool, huku wakiimba jina lake kwa sauti za huzuni. Jina kamili, Diogo Jose Teixeira da Silva. Alizaliwa tarehe 4 Disemba 1996, Masarellos, Porto, Ureno. Jota alianza soka akiwa mtoto mdogo katika klabu ya Gondomar FC kabla ya kujiunga na Paços Ferreira na kuanza kuvutia macho ya watu. Alifunga magoli muhimu, akaenda Atletico Madrid 2016 lakini hakupata nafasi. Kisha akacheza Porto kwa mkopo. Baada ya msimu mmoja wa mafanikio, alijiunga na Wolverhampton Wanderers ambapo alifunga zaidi ya magoli 40 akiisaidia timu hiyo kupanda Ligi Kuu England EPL. Utukufu Anfield, Jota akiwa nyekundu. Mwaka 2020, Liverpool walimsajili kwa paundi milioni 41 na alifunga katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Arsenal. Katika muda mfupi, Jota aligeuka kuwa mchezaji wenye nguvu, kasi, uwezo wa dribbling na pressing. Alifunga magoli 47 katika mechi 123 na kushinda mataji kama FA Cup, Carabao Cup, Premier League 2025/24. Jota ni msifa wa taifa kwa Ureno. Alivaa jezi ya Ureno mara 39 akifunga magoli muhimu katika Euro 2020, Kombe la Dunia 2022 na UEFA Nations League ambapo aliisaidia Ureno kutwaa ubingwa. Licha ya soka, Jota alikuwa na shauku kubwa ya esports hasa katika mchezo wa FIFA. Aliunda timu yake ya esports inaitwa Diogo Jota Esports na walikuwa namba moja duniani katika mchezo wa FIFA 2021. Tabia yake, msimamo na urithi. Mnyenyekevu, mwenye bidii na mchezaji wa timu. Alijulikana kwa usemi wake wa kwamba "Never give up, you never know what tomorrow holds." Alikuwa mfano bora wa kuigwa kwa vijana Ureno na duniani. Mwisho wa safari, lakini si mwisho wa mwanga wake. Diogo Jota ameondoka, lakini urahisi wa tabasamu lake, uchapakazi wake na moyo wake mkubwa utadumu milele. Wanafamilia, mashabiki na wapenzi wa soka hawatomsahau. Gone too soon, but your legacy lives forever. Hii ni Momedi TV. Kama umependa habari hii, usiache kugusa neno subscribe chini ya video hii na kutuachia maoni.